Rally jana. Nilisikia tu mimi sikuwa.
Those United Killers.
Mimi nataka nikuambie, mimi hata sikuenda hapo, siwezi enda nyumba ya NC yangu. Mimi sifuati mtu. Kama nyumba yako, wewe kaa kwa nyumba yako, au mimi nyumba yako kama ni mbaya, nikae kwangu.
DCP
Na mimi nataka niwaambie wenye wasimami imara, kuna ati mara huko huko mara huko huko. Lakini wakati itapatikana umekaa huko na huko, utapasuliwa hivi.
imezikwa na baba,
Mimi nataka niwaambie watu wangu, sisi kama watu wa ODM tunaongozwa na Oburu Odinga, hakuna mtu mwingine.
imekufa na
Sisi tunaongozwa na Oburu Odinga, huyo ndio president wetu kwa Kwale chini, ODM party huyo. Hata kama utusi, hata ufanye nini, yeye ndio kiongozi. Mimi nataka nikwambie wewe, utapiga tu kengele na mwishowe unaenda kulala kwako. Waachana watu wa ODM maradadi. Unaona hata iko kofia ni maradadi. Maradadi kabisa.
Niliona vitu zingine ya DCP jana ni photocopy ya kofia.
Vitu wenye DCP haisaidii hata hiyo, ni chama ambayo inaanzika.
Kuna
Hiyo chama ndio inataka.
DCP.
Sisi kama ODM nyumba yetu iko sawa imara mpaka 2032. Tunaunga William Samoei Ruto, na wengine wanasema ati tunataka deputy. Hey, hey, my friend, let me tell you.
Oburu angesema,
Sorry.
Oburu angesema
Mimi nataka nikwambie,
Silvia, mwache huyu aongee yao ndio muongee yenyu jameni.
sisi kama watu wa ODM, sisi kama ODM,
Simuonangi hata bunge ya Nairobi. Sikizeni. Simuonangi hata bunge ya Nairobi. Hao wanaongea yao na mwingine pia naongea yao. Mwacheni huyo.
tena, umeharibu.
Aongee na hata
Anza tena.
mimi nataka niseme hivi.
watu wa Nairobi sasa ile mtu anaongea aongee yake.
Mimi nataka niseme hivi.
Hiyo kama mnataka tuongee tafadhali.
Nyumba yetu ya ODM iko sawa. Leader yetu ni Oburu Odinga. Sisi hatutaki deputy. Wengine wanasema sisi tunataka deputy. Deputy ya nini? Kwani hii kofia ilikuwa ya nani? Si ilikuwa ya Raila Amolo Odinga. Raila alikuwa anataka deputy. Bwana, wacha msituambie Kenya sisi hatutaki. Nyinyi kama mnataka deputy na mwezi pata, mkwende kabisa.
Oburu ndiye alisema.
Sisi hatutaki deputy, sisi tunataka president. Sisi Raila Amolo Odinga ndio alikuwa anataka president. Na kama president hakuna, hiyo ndio maana tutakaa chini. Hamjui tutaongea nini. Hamjui tutaelewana nini. Nyinyi mweza sema ati hamtapata, tutapata nini? Wewe wacha nikwambie. Hatutapata nini? Nani alikwambia hatutapata? Tutapata nini? Hiyo ni wewe mwenyewe ndio umedecide yourself. Na mimi nataka nikuambie, sisi kama watu wa ODM tunajipenda na tunajisifu kama kawaida. Mahali tunaenda iko sawa. Sisi tunalindwa na security tight. Tunapewa, tunalindwa mpaka na teargas zote. Tuko na kila kitu, lakini wengine wajaribu. Ndio nilikuwa na pongezi interior. Alikuwa amesema vizuri sana. Kama unajua hujafunguliwa atuanze campaign, ndio unaanza campaign, teargas ikitembea si hakuna shida hapo. Iko sawa kabisa. Mimi nataka niwaambie wale wa watu wa Mount Kenya, kulingana na wenye walikuwa wanasema DCP, sijui Rigathi Gachagua koti kubwa. Hiyo koti kubwa wanadanganya watu.
Rais mtarajiwa
Na hiyo koti kubwa hawezi ongoza hapa Kenya. Na hii deputy tulimpea kidogo hii, tumewaona.
Gachagua.
Tumewaona. Na mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa Mount Kenya, hii maani, hii uongozi imeenda. William ikitoka anapea mtu wa Nyanza pale chini. Hivyo ndio hata hivyo ndio tunajua. William anatoka 2032. Na saa hii msijaribu kuharibu pesa yenu. Juu William Samoei Ruto mpaka 2020 ni two term. Hey, ni two term my friend. Ati nyinyi mnasema ati one term. Hiyo ni agenda, ati ndio wengine walileta tumbo yao kubwa ati one term na one agenda. Unakuwa kwa gari na unaambia ati tueleze hiyo tu one term. Ai, ni one term. Sijui chakula, sijui nini. Si wewe kama uko na pesa, supe wa Kenya basi waendelee na hiyo chakula. Kama unaona chakula kuna hapa Kenya. Unaongea na kuunda yeni. Uko juu ya gari ukifua Wacha niwaambie Matiang'i. Kwanza wewe Matiang'i, mimi nataka nikuambie, hao watu wanakudanganya na umepotea, hata Simba Arati anakushinda. So far hata mkienda saa hii mpige kura, wewe unabaki umepotea, hujui njia ya kufollow. Hauna, unaingia kwa watu wenye hawana agenda.
Watu wenye hawana agenda, mimi siwezi fuata mwenye hana agenda, hata siwezi enda hiyo mkutano. Ndio maana hata sikuwa jubana hawana agenda. Kama mtu ako na akili, muliona kina Babu Owino hawakuwa hapo. Wako na Babu Owino hawakuwa hapo. Ati mnasema ati tuko na kina Babu Owino, tuko na Sifuna, si tuko na nani? Hakuna. Muliwaona jana? Muliwaona? Ninawaambia koti kubwa anawadanganya na wanaenda nyumbani. Mimi nataka niwaambie Kalonzo, ndugu yangu. Kalonzo, no, nilikuwa naona wewe ndio umewekwa mbele. Ati hiyo mkutano ilikuwa yako. My friend, wewe ulisakula vice. Toseka na hiyo. Toseka na hiyo Kalonzo. Hakuna wakati utakuwa viongozi hapa Kenya tukiwa live. Unless kijana yako ama mjukuu wako. Lakini wewe mwenyewe venye tunakuona watermelon unafungiwa nyumba, alafu kuja round hii ati unataka president tukupe ya nani? Hey! Mimi nakwambia hiyo ndio dia mingine. Hiyo ndio dia mwingine. Wewe hata ulisajitangaza, ulisajigawa na Raila. Nataka niwaambie hata mkuje na magari kubwa, hata mkuje na ndege, mimi nataka nikwambie DCP hakuna mali anaenda Kalonzo. Ukiwa na chama ya DCP hakuna mali unaenda. Hakuna. Na mimi nataka nikwambie sisi kama wananchi tunawaangalia na macho, tunawaangalia hivi. Tunawaangalia. Mahali mnataka tupeleka ni barabara. Hiyo ndio kitu mnataka. Ati yo, kama uchumi ni mbaya ni barabara. Kwani barabara ndio ilileta uchumi kwa mbaya? Na ni president ngapi imewahi pitia hiyo viongozi? President ngapi? Si ni mingi sana. Alafu saa hii unatoka tuambia ati sasa juu tuko ndani ya broad base, sisi ni wabaya. Hakuna kitu kama hiyo, na tutaendelea kukaa kwa broad base. Mwenye anaona wivu ajinyonge. Sisi tuko ndani ya hiyo chama, tuna na hii chama yetu ya ODM iko
Sasa huyu anaongea mtaka kupea baki. Huyu anakusaidia kwa hizi vitu hawa watu wawili hawa.
tuko ndani ya broad base mpaka 2032.
What is the issue? My friend, you are a leader. Come and talk here.
William Samoei Ruto hakuna mtu atamng'oa.
What is the interest inside there?
Two term hawezi, mtu hakuna mwenye anang'oa, utamng'oa aje? Yeah? Utamng'oa aje? Yeah? Wewe uko na akili ya kung'oa.
Na wewe ukuje waongee apart from kuona hizi vitu.
Wewe unapiga kura na uende ulale nyumbani. Mwingine anakuja piga kura aende lale nyumbani. Sikia matangazo. Na ikishatangaza uende barabara kwa magande yako ama kwa hiyo menyenyenye yako utawekwa teargas. Uanze kulia ati serikali mbaya. Na wewe ndio umechokoza serikali. Wewe kama kuna serikali huwezi kuwa uhai. Serikali lazima ikuwe inatumia vitu zake. Hey, hata kama wewe ni president lazima. Hiyo ni lazima. Ya mwisho, mimi nawaomba watu wetu wa opposition,